Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndugu watukufu watazamaji, tuko hapa katika kijiji cha Mumbwi. Hii ni kata gani ya kwa Mkonga? Kati ya kata ya kwa Mkonga, tarafa ya Mzundu au Kabuku.
Naam, naam, Mzumbe. Naam, hapana, tarafa ya Mzumbe.
Wallah, mashallah. Na hapa tumekuta mwanachuoni mkubwa Sheikh Idi bin Shaban na ana harakati mbalimbali za jengo hili la madrasa.
Naam,
Sasa bila shaka kama mnavyofahamu ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia al-ilmu hayatul islam wa imadul iman, kwamba ilmu ndiyo uhai wa Uislamu na ndiyo nguzo ya imani.
naam, sallallahu alaihi.
Kwa hivyo ni kwamba hapa ndiyo ambapo sehemu ambayo inakusudiwa sasa kufundishwa watu. Huyu Sheikh Idi ni mmoja katika wataalamu ambao kwamba kazi yao ni kutengeneza watu. Maana mtu lazima atengenezwe, kutengenezwa, kujulishwa Mungu wake.
Naam,
Kwa hiyo Sheikh Idi huu ni kapenta wa kuwachonga watu wawe watu. Sheikh Idi, kwanza hebu toa salamu watazamaji wasikie, na labda uwaambie kuna utakikana nini katika jengo hili.
naam, naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika harakati za jengo hili kama mnavyoliona, hili ni la kujitolea, wakiwemo wanafunzi wa boarding, wakiwemo watu binafsi ambao wanajitolea kwa ajili ya kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatuna mfadhili yoyote, lakini tunataka yetu kubwa, tunahitaji saruji, tunahitaji tofali za kuchoma ambazo ndizo tulizoanzia kujenga ili tuweze kuendeleza jengo letu hili.
Naam. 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 Mashaallah.
Kwa yoyote yule ambaye labda ataweza kufaulu kupata mifuko yetu miwili, kapata mitatu, au akatuambia hilo jengo basi nitalisimamia mpaka lifikie mwisho, basi insha Allah tunamkaribisha hapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mashaallah. Asante. Labda unaweza ukamtajia namba ya simu alau namba moja au mbili.
Naam, naweza nikamtajia namba ya Tigo ni 0672 86
Naam. Naam.
01 28. Hii ni namba yetu ya Tigo. Na pia vile vile namba nyingine ni 0629 72 42 48.
Naam. Naam.
Hii ni namba ya Halotel.
Naam.
Namba zote hizi zinatumika kwa wakati mmoja.
Naam.
Inshallah, falillahi alhamdu. Hapo tutakuwa tunashukuru kama ataweza kuungana nasi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Bila shaka labda kidogo mtazamaji aweze kuona kilichomo humu.
Naam, naam, naam,
Sasa unafikiri Sheikh Idi hapa hili darasa lina, kameramani nenda mbele yetu.
naam.
Hapa unafikiria kwamba hili darasa lina vyumba vingapi?
Hili darasa lina vyumba vikuu viwili vya madarasa.
Naam.
Cha kwanza ni hiki na kinaishia hapa, na cha pili ni hiki, na kule tumekusudia kuweka ofisi ambazo na maktaba kwa ajili ya kujisomea.
Naam. Ewana. Ya kuhifadhia vitabu.
Naam, kumbukumbu.
Bila shaka darasa ni kubwa kwa hakika, inaonekana kwamba darasa moja linaweza likabeba watu zaidi ya 40 hata 50.
Naam, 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 naam,
Jambo ni kubwa, jambo ni kubwa. Falhamdu, mimi nafikiria sasa iko haja hapa tupate watu wa kuweza kusaidia pamoja na nguvu zetu, na nguvu zetu ambazo kwamba watu wanajitolea.
naam, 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 naam,
Darasa ni kubwa mtazamaji, kwa hakika leo mimi nimefaidi kuona mambo mbalimbali ambayo kwamba yanaendelea hapa.
naam,
Huyu Sheikh Idi ni mmoja katika mashehe ambao kwamba wameweza kutoa wanafunzi wengi walio ndani ya wilaya ya Handeni na mkoa wa Tanga na nje ya mkoa huu wa Tanga kama vile Arusha, Dar es Salaam, Iringa kule Mbeya, Morogoro, wamejaa wanafunzi katika kila pembe.
naam,
Kwa hiyo inshallah taala mimi nasema kwamba tusiwe na shaka juu ya kusaidia sehemu hii, na mtu kama ana wasiwasi, mtu yoyote kama ana wasiwasi, kwa sababu huu ni ulimwengu wa kitapeli, basi yeye afike moja kwa moja hapa, afike hapa, na ikiwezekana basi vitu vyote alete mwenyewe, asilete pesa, maanake pesa ni fitna.
naam, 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 naam,
Lakini kwa yule ambaye imani yake imemjaa, basi ni vizuri achukue namba zile ambazo kwamba Sheikh amezitaja ili kuweza kuendeleza sehemu yetu hii ambayo kwamba inatengenezwa watu.
naam.
Basi kwa viache hayo,
Na hapa tuna rumu moja ambayo ipo Hapa ambayo ya jengo hili la miti ambako ndiko wanakolala watoto wa boarding.
naam, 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 naam. Wanalala vijana. Wala.
Tunaweza tukaiona alafu nao tukawarushia moja kwa moja ili waweze.
Asante, asante. Waone. Mtazamaji, hebu tazama uone kwamba pia iko haja ya kuangalia sehemu ambazo wanalala watoto. Si sehemu salama kwa kweli. Kwanza nyumba yenyewe ni ya miti kama mnavyoona, lakini pia nimeona wanalala chini wa vijana wametandika ukoka, mashaallah, Allah, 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 Allah.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kameramani, muonyeshe kule mtazamaji aone sehemu ambayo kwamba wanalala wanafunzi. Ni sehemu hatarishi, mazingira hatarishi. Kuna watu hawawezi hata kuingia humu ndani. Kwa ukisikia pana watu ni jambo kubwa.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo inshallah wataala, bila shaka mtakuwa mmefaidi kwa kuona haya ambayo kwamba tumeonyesha.
Na sehemu ya kusomea ndio hiyo.
Na sehemu ya kusomea ndio hii ambayo kwamba sasa hivi inaonekana hapo.
Naam.
Kwa hiyo inshallah taala machache hayatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.